Kumshukuru Mungu, usiseme tu mzuri. Mshukuru Mungu kwanza.
Nasema alhamdulillah. Yaani mume wangu hapa nina raha. Na raha mwili mzima hapo nazigima raha nilizo nazo, mwanangu ananipa raha. Eh?
Hiyo ndio faida ya kumtunza mtoto.
Pongezi zote zije kwako we baba yake. Kali wewe.
Tena wake kaka niacha na kazi zangu hapo kwanza. Sasa
Vipi kaka? Nipe habari za huo mpwa wako kwa anasemaje?
Dada, habari mbaya. Mwanao si unamjua balaa lake. Nimejitahidi sana sana kumshawishi, lakini ameshikilia msimamo wake ule ule. Amesema ni lazima ataenda shamba.
Kaka, na wewe umeshindwa kumshauri mpwa wako aache kwenda hiyo safari anakotaka kwenda shamba.
Dada, yani nimeshindwa kumshawishi kwa sababu mwanao ni king'ang'anizi. Yaani amesema kwanza, amesema yani hiyo biashara yani kichwani kwake haipo, ni lazima aende kwa sababu anampenda.
Kaka, unajua heka heka za huyo mtoto mimi nishazichoka. Mimi nitamwacha aende. Nitakalomkuta huko atajua mwenyewe.
Dada, hapo sasa kwenye kumwacha hapo uongo. Sio ndio mavuno yetu atakuwa tuvune, mimi naye atajua mwenyewe vipi wakati unajua yule ni mtoto. Hichi ndio ulichokuwa unakitaka wewe, kwa sababu tulikuwa tukikwambia kuhusu mwanao wewe hutaki.
Kaka, na ushaanza lawama zako tena. Basi tuachane nayo tuendelee na mambo mengine.
Haya, tuachane nayo sasa dada, kwa sababu yanakuumiza, si ndio?
Naona unanilaumu tu badala ya kunisaidia.
Malema! Malema! Hayupo.
Unajua tangu umerudi hujaenda kwa mamako mdogo kwenda kumsalimia.
Tatizo kule nako mbali.
Ujitahidi tu uende hivyo hivyo.
Kila nikitaka kusema niende naona mbali. Nitaenda tu kumuona.
Mfanye uende. Unajua tena mwanangu ndugu lawama.
Nitaenda. Maana hata nani, hata dada pia nilikutana naye siku wakati naenda kisimani. Nikamwambia nitakuja. Nitaenda.
Ukitaka kwenda lakini uniambie mapema ili tumwandalie andalie angalau miogo mpelekee.
Sawa.
Habari zenu?
Salama.
Salama. Mume wangu huyo.
Sharudi mzee mwenzio. Ampokee kile kigogo. Nikaa. Mimi nasemaga nani wazee wa zamani mna mapenzi.
Kigogo kile. Sio kwa kubeba kigogo mwanangu. Hayo nikamwandalie tu labda chakula, maji ya kuoga basi. Balema.
Na.
Pole mume wangu.
Shapo.
Karibu.
Leo bwana nitie dumu.
Kamchukulie baba kiti aje akae.
Sasa ndio lini kwa umeacha shamba mingedere imekula.
Wewe naye nimechoka bwana. Kila siku shamba. Kaka.
Sasa ungesema kama uendi huwezi kwenda kule, ungeniacha ningejua mimi nifanye nini. Wasema na mimi niende huko afu kuje kule. Ndio anakula kula mahindi.
Baba Lema mwenzangu, mimi niliamka sio vizuri. Mgongo wote unaniuma. Nikasema mwisho nitashindwa, nikienda kwa shamba nitashindwa kurudi. Utakuja kunibeba kule bure.
Mwanangu.
Baba.
Kuna mzigo wako hapa umekuja.
Mzigo gani tena huo baba? Mbona unanitisha?
Si kama anakutisha Lema. Je, uko tayari kuolewa mwanangu?
Nipo tayari mama.
Hilo ndo jambo la mtoto wetu ni mstaarabu na mzuri.
Unaona mume wangu.
Alafu kweli mwanangu umekuwa sasa.
Tena na mchumba wangu atakuja kujitambulisha.
Mbona ameshakuja? Maana ndio kukwambia kuna mzigo ndio ameshakuja.
Na barua ipo ndani.
Ni nani huyo?
Ni Paso. Ndio kuja kujitambulisha na barua yake kaleta. Ni wewe tu kutoa jibu. Mambo mengine yaendelee.
Baba, sio huyo. Mchumba wangu mimi anatokea mjini na atakuja kujitambulisha. Huyo Paso mrudishieni tu barua yake.
Kwa hiyo naona kunivuruga akili yangu sasa. Sisi tulikuwa tuna furaha kwa sababu tumeipokea barua ya mtoto wetu anataka kuolewa. Sema leo unakuja kukataa barua kwa ajili ya huyo mchumba wako wenyewe, simba hatujawahi kumuona na hatujawahi kumsikia hata kumsikia.
Baba, mimi sipo tayari kuolewa na Paso.
Rehema mwanangu, haupo tayari kuolewa kwa nini?
Mama, mimi na mchumba wangu anatokea mjini, atakuja kujitambulisha. Mimi sipo tayari.
Hapana mwanangu, hauko sahihi. Paso ni mtoto tunayemfahamu, amezaliwa hapa kijijini na ndio sisi tunaitaka kuoe wewe. Ni mtoto tangu amekuwa tunamuona, hana shaka, hana tatizo yeye mpaka familia yake. Kwa kuwa mtoto wetu sisi tunakupenda, hatutaki tukudumkize sehemu mbaya. Utaolewaje na mwanaume ambaye si wazazi wako hatumjui mwanangu Rehema? Au si vipi mume wangu?
Naona nataka kunichanganya wewe.
Eh?
Mama, hata kama mnamjua huyo Paso, mimi sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Mimi ni baba yako. Utake usitake lazima utaolewa.
Baba, sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Haupo tayari?
Sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Umeona? Sisi tunaongea unaondoka. Unaenda wapi sasa? Umeona mwanao yule.
Na tangu amerudi siku hizi amebadilika mume wangu.
Mimi sijui kimemkuta nini.
Sio bure.
Lakini huyu ndio alikuwa anamtaka mwenyewe Paso kwa nguvu, hapa tunagombana mimi na yeye.
Kweli kabisa.
Shauri yenu.
Dada,
Ndio kaka.
ni bwana shaka muda mrefu hapa naona nikuage niende zangu bwana. Lakini muda huu tena huu tukaangalia na mambo mengine huko nje.
Haya kaka, wasalimie huko uendako. Lakini kaka, mbona sijawahi kumuona wifi na hata mchumba wako pia simjui?
Kwa hiyo dada, umekaa unasubiria muda huu unataka kuondoka, unauliza habari ya wifi, mchumba.
Kaka, nataka na mimi nimuone wifi yangu.
Wewe niambie unataka binti, wewe unataka kuona kitu gani? Unataka kuona kabinti kadogo dogo, unataka kuona zee kama nilivyokuambia kaka yako, unatakaje?
Mimi yoyote yule nataka tu nyumba ichangamke, nione naitwa shangazi, wifi, hivyo kakangu.
Wewe usijali dada, wewe shida yako si dada yako si wifi, umuone utamuona, una wasiwasi gani?
Haya kaka, wasalimie.
Haya poa.
Haya.
Wifi. Wifi. Odi. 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 Odi.
Karibu nipo huku.
Haya wifi yangu.
Eh. Karibu hivi.
Asante wifi yangu.
Karibu hivi, karibu kae.
Asante.
Wifi leo asubuhi asubuhi tu.
Yaani wewe acha.
Karibu wifi.
Asante za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Nzuri, sijui nyie.
Za hapa wifi nzuri. Sijui wewe uko tokako.
Ah, sisi hatujambo.
Ndio.
Sijui nyinyi hapa.
Bana wifi, sisi tuko salama. Kwanza bora umekuja.
Aha.
Maana usingekuja wewe, ningemaliza tu kula. Ningekufuata huko kwako.
Aha.
Nina jambo zito.
Jambo gani tena?
Hizi siku mbili hapa nyuma zilizopita, Rema alipata mchumba, akatolewa barua.
Eh? Rema huyu huyu?
Rema
Aha.
katolewa barua wifi.
Ah! Aha, wapi?
Hapa hapa kijijini.
Hapa hapa.
Hapa hapa kijijini.
Aha.
Lakini sasa Rema mwenyewe hataki kuolewa, bado hayuko tayari.
Kwa nini hayupo tayari?
Sijui wifi mwenyewe tu Rema hataki, kasema yeye hayuko tayari bado kuolewa kwa sasa.
Na nyinyi wazazi mmeamuaje?
Yaani hapa unaponiona mimi na kaka yako tuna mzozo mkubwa. Tunazozana vibaya sana. Rema hataki kuolewa, baba yake anataka kuolewa, anataka kumuozesha kwa lazima. Rema mwenyewe hataki. Na hataki kwa nini? Tangu alivyorudi kutoka mjini, mwenyewe anadai ana mchumba wake huko mjini, huko Dar es Salaam, huko huko wanapokaa Waswahili.
Ndo anavyodai yeye.
Maana nimejaribu kuongea naye, mwanangu Bahati, Rema ameshakuwa mkubwa, olewa. Anaambia mama, mimi nina mchumba wangu, mimi kuolewa kijijini hapana. Sasa sijui ifi yangu wewe, sijui unalionaje hili jambo.
Hamtaki huyo mchumba wa Dar es Salaam au anatakaje?
Yaani kaka yako yeye analazimisha Rema aolewe na huyu mwanaume hapa kijijini.
Aha. Ah. Kaka na yeye. Sasa yeye mwenyewe sikaamua kuolewa huko Dar es Salaam jamani.